Kwa majina kwanza naitwa Sako Simba. Nimekuja ni mshabiki wa Simba Sports Club. Tumefurahi kwa ushindi tuliopata leo. Ushindi mzuri ambao umetufanya yaani tuwe na furaha zaidi ya zaidi, hata mechi inayokuja na Arabu tuingie na kifua mbele, kwa sababu tulikuwa tuna hamu sana kumfunga mtani wetu leo na hamu yetu leo imekamilika. Tumemfunga mtani, hawezi kuchukua ubingwa hajapata machungu ya kufungwa na Simba. Naam. Yanga si tuliwakamata sehemu zote. Kwanza tuliwakamata kiungo, Mzamiru Yassin amefanya kazi nzuri. Umeona? Mzamiru Yassin kafanya kazi nzuri pale, kakichafua kweli kweli, kapiga pasi 79. Umeona? Na zote 79, 72 zimemkuta mlengwa. Hizo sita, hizo nne hazijamlenga mlengwa. Kwa hiyo tunasema kwamba performance ya Simba leo ilikuwa ni ya hali ya juu, ndio maana ya kutofautisha klabu bingwa na shirikisho. Sasa imeonekana kwamba shirikisho inabaki kuwa shirikisho na klabu bingwa inabaki kuwa klabu bingwa. Klabu bingwa tumeonyesha ubora wetu, na hata wenzetu Arabu wanaokuja hapa wanajua kwamba wanakuja kucheza na mtu ambaye yuko klabu bingwa, ni mtu ambaye ni mpambanaji, ni mtu ambaye asioshindwa. Simba kwa Mkapa, kwa huyo Raja Casablanca anapokuja hapa ajiandae kwamba sisi tunamfunga, hatutamwacha salama. Watajua wenyewe, wenyewe walikuwa tuliwaambia wao wakiingilia mlango huu mkubwa tutawafunga. Lakini hizi zote mechi zote wanapoingilia mlango wa kule nyuma, kule geti la nyuma, wanatufungaga. Kwa sababu wameingilia hapa tukaambia wao wameakanyaga. Baada ya kuingilia tu hapa wameakanyaga. Kule alikuwa anakubali kupigwa faini na TFF, wanaingilia mlango wa nyuma. Leo kule wamekataliwa. Vile vile walipeleka maombi TFF kwamba mechi irudi nani ipelekwe mbele ianze saa 1, TFF wakakataa. Umeona bwana, tukajua hawa kuna kitu wanachokikimbia. Leo wameingia kwenye mtego, wamenasa, tumewapiga goli mbili. Na wana bahati, maanake goli zilikuwa ziwe 4 au 5. Baleke kakosa goli mbili. Umeona bwana, wana bahati sana. Ila anasema kwamba wameakanyaga, tukutane huko Tanga. Huko Tanga ubingwa tunawafunga na ubingwa tunachukua kule Tanga, tunataka kuchukulia ubingwa kule Tanga. Yaani sio kuwabahatisha, quality nakwambia hivi, quality wa Simba huwezi kulinganisha na quality wa Yanga. Quality wa Yanga anacheza klabu bingwa, nani Simba anacheza klabu bingwa, Yanga anacheza shirikisho. Kwa hiyo washirikisho wanabaki kuwa shirikisho, wa klabu bingwa wanabaki kuwa klabu bingwa. Ni quality mkubwa wa Simba mbele na nyuma, katikati kote sisi tuko vizuri. Simba iko vizuri kila idara, sehemu zote, katikati, nyuma, mbele iko vizuri. Baleke wamemloga sana, hajashinda magoli. Ila anasema hivi, hawa wameakanyaga sasa hivi, wameakanyaga. Tukutane Tanga. Huko Tanga ndio kazi wanayo. Kule Tanga tunaenda kuwapiga na kombe tunachukua mikononi mwao. Tulichukua kombe Kigoma na Tanga tunaenda kuchukua kombe mikononi mwao. Ili Tanga shirikisho tunaenda kuchukulia kule Federation. Man of the match kwangu mimi namuona Kibu Denis na Ino Kinonga pamoja na Mzamiru Yassin. Mimi siwezi kuacha kuwataja watu kama wale wamefanya kazi ngumu. Yani Simba pasipo na Kanuti tunashinda, Simba pasipo na Manula tunashinda, na ni kweli tumeshinda pasi na Kanuti, pasi na Manula tumeshinda goli. Man of the match kwa golikipa mimi nampa credit kubwa sana. Kachomoa michomo mingi na kadaka mpira mzuri Ali Salim. Ali Salim ni mechi yake deaby ya kwanza hapa Tanzania, Simba na Yanga. Kaonyesha kiwango cha hali ya juu, kaonyesha kiwango kikubwa, na Ali Salim ni timu ni golikipa ambao tunamtegemea timu ya Simba na timu ya taifa vile vile atakuwa ni kipa namba 1.